Mkoani Mtwara, serikali imewataka waganga wakuu wa mikoa, wilaya pamoja na waganga wakuu wa vituo vya afya kujipima kama wanastahiki kufanya kazi katika nafasi zao kwa kuhakikisha kwamba wanapunguza idadi ya vifo vya mama wajawazito na watoto walio chini ya umri wa miaka 5. Adam Malima anaripoti kutoka huko Mtwara.
Agizo hilo limetolewa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu, akiambatana na mganga mkuu wa serikali Profesa Muhammad Kambi wakati akitembelea hospitali ya Mkomaindo pamoja na hospitali ya Ntanda zilizopo wilaya ya Masasi mkoani Mtwara, ambapo amesema serikali itawapima viongozi hao katika hospitali za mikoa, wilaya pamoja na vituo vya afya kwa kupunguza vifo vya mama wajawazito na watoto walio chini ya umri wa miaka 5.
Kwa nitoe rai kwa vituo vingine vya afya, hospitali za mikoa, hospitali za wilaya, mimi na serikali ya awamu ya tano itawapima kwa kiasi gani wamepunguza vifo vya kina mama wajawazito. Ni jambo ambalo mimi mwenyewe nimejiwekea kipimo, Mheshimiwa Rais anipime. Kwa hiyo na hili ndilo tutawapima waganga wakuu wa mikoa, waganga wakuu wa wilaya, waganga wafaidhi katika vituo vya afya.
Niwaombe watumishi katika sekta ya afya kwamba haya matukio yaliyotokea hivi karibuni yasiwakatishe tamaa na wala yasije yakawafanya wakaondoka nje ya kufanya kazi zao kwa misingi ile ile ya kuzingatia maadili na weledi.
Kwa upande wao madaktari wa hospitali ya Mkomaindo wakawa na haya ya kusema.
Katika hospitali yetu tumefanikiwa kupunguza vifo vya mama na vifo vya kina mama kwa asilimia kubwa sana. Kwa mfano, nitolee mfano, kwa mwaka 2014 tulikuwa na vifo 22, lakini kwa sasa mwaka 2015 ambao umeisha tuna vifo 12.
Kwa bado vifaa havitoshelezi, hasa vile vifaa vya kuchunguzia magonjwa na vitu vingine ambavyo vipo pale.
Kutoka Masasi mkoani Mtwara, Adam Malima wa Channel 10.